Okay, bwana naitwa Dennis Magessa, karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama kawaida mimi naangalia fursa za kufanya kazi ughaibuni. Yes, of course nimekuwa kimya kidogo kwa muda mrefu kwa sababu kulikuwa na mambo mawili matatu ambayo yalikuwa yanaleta changamoto kidogo. Kwa hiyo ikawa changamoto kwangu kidogo kufanya videos na kuangalia fursa zingine, lakini namshukuru Mungu nimerudi tena. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja kwa kipindi hiki, japo sijakaa vizuri sana, lakini na imani mambo yatakuwa mazuri zaidi. Yes, leo niko na jambo moja ambalo nataka kwa haraka tu tuliongelee zaidi, lakini pia nakukumbusha nimerudi tena. Watu walikuwa kidogo wanaona niko nimetulia, kwa hiyo kama una maswali unaweza ukauliza kwenye comment, nitakujibu. Lakini pia kama kawaida usisahau kuni subscribe, usisahau kugonga like yako, usisahau kucomment, usisahau kushare kwa wengine pia wajue hizi fursa na nini kinaendelea kwenye ulimwengu huu wa ughaibuni tunapokuwa tunaendelea kujadili hizi fursa. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kama kawaida. Mitandao yangu yote ya kijamii, niko Facebook kwa jina la Dennis Magessa, niko Instagram Dennis Magessa au Safiri na Dennis, niko TikTok kwa jina la Dennis Magessa au Safiri na Dennis. Pote unaweza ukanifollow huko, then nitakuwa naweka vitu vinavyoendelea. Lakini pia nilikuahidi kuanza kuwa live kwenye Instagram, kwenye TikTok na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitaanza kuwa live pia. Yes, kwa hiyo kuwa karibu na mimi hasa kipindi hiki ambapo kutakuwa na fursa mbalimbali ambazo zinatoka ya ughaibuni. Kwa hiyo nisifike mbali sana, niende direct to the point. Kuna maswali mengi nimeulizwa hapa katikati nilipokuwa kimya. Kuna story ambazo zinatembea kwamba watu waombe visa mapema za Canada kabla ya mwezi wa 9 September, before September, kwamba after September, maana yake baada ya September watu hawatapewa visa wala wataenda Canada. Yes, of course, hizi ni story ambazo zinatolewa na watu na watu wanaongea, lakini mimi nikwambie kitu kimoja tu kwamba watu kwenye mitandao wako kwa ajili ya kutoa informations, sawa eh? Information kwao ndo biashara, information is money, wana target viewers. Kwa hiyo statement inaweza ikawa sawa, lakini watu wakai present in a fault way, ikawa tena ni fault information, sio right informations. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kila mtu ananiambia ikipita mwezi wa 9 nisipopata visa ndo siendi tena Canada, Canada waruhusu tena watu kwenda. No, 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 why not? Kwa nini wasiruhusu watu kwenda Canada? Hakuna nchi ambayo inaweza isiruhusu watu wasiingie nchini kwake. Maana yake ukifanya hivyo umeondoa hata mahusiano na nchi zingine za karibu ambazo unashirikiana nao kila kitu. Kwa hiyo mimi naichukulia as a fault statement, ni maelezo ambayo hayako sahihi. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajaelewa kinachoongelewa. Kwa hiyo kila mtu ana taharuku sasa hivi ya kwamba mwezi wa 9 ukifika sijapata visa siendi Canada. Sasa mimi niko hapa kukupa ukweli wa hali halisi, nini maana ya before September na after September kwa mtu anataka kwenda Canada. Yes, kwa hiyo kwanza nianze na kitu kimoja na kutoa hofu. Muda wote unaweza kwenda Canada, iwe ni mwezi wa 9, kabla ya mwezi wa 9, iwe baada ya mwezi wa 9, unaweza kusafiri, unaweza kupata visa na ukaenda Canada. I'm true about it, na nakwambia ni ukweli halisi kwa sababu ambazo nitakupa, na ndo sababu za msingi, na ndo statement hiyo iko kwa ajili ya maelezo hayo. Cha kwanza, Canada wanazuilia watu ambao wanaenda kwa ajili ya kukaa kwenye long term. Nikisema long term ni watu ambao wanaenda kukaa kwa muda mrefu, either wanataka green card, either wanataka kuishi huko, either wanataka kufanya wanataka permanent residence, kuingia kwa masuala mengi mengi tu ambayo wenyewe wanazuilia. Kwa hiyo wanazuilia hivyo kwa sababu ya watu wengi kutaka kuhamia kama Canada, kuma immigrate. Watu wengi wanafanya hivyo, wanataka kuhamia. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kupunguza wahamiaji haramu, hasa ninaongelea wahamiaji haramu, sio mtu ambaye yuko in a right way, in a path ambayo iko right, njia ambayo iko sahihi. Kwa hiyo wanapambana mpaka mwezi wa 9 kuhakikisha waingiaji haramu, watu wanataka kuingia na kwenda kuishi kiharamu na vitu kama hivyo, ndio wanajaribu kupambana nao kuzuia, lakini sio mtu ambaye anafuata process zote za kuingia Canada. Mtu anayefuata process za kuingia Canada yuko right na anaweza kuingia Canada anytime. Sasa why, kwa nini nasema hivyo? Cha kwanza nikwambie kitu kimoja, kuna watu wanaingia kupitia shule, wanaenda kusoma, lakini nia yao waendelee kuishi Canada. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa watu ambao wanazuiliwa. Kuna watu ambao wanaenda kutembea kwa namna ya kuzamia, si ndio eh? Lakini sasa hao wanaoenda hivi wengi mara nyingi wanakuwa hawana sababu za msingi, kwa hiyo hao watazuiliwa. Watu wote wanaoenda Canada lazima waende kwa sababu za msingi. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kuna vitu vingi vinaendelea Canada. Why usiende Canada? Sisi tunaishi maisha sasa hivi, dunia iko kwenye intermarriage, watu wanaoana.
Kuna Mkanada ameoa Mtanzania, kuna Mtanzania ameoa Mkanada. Hao watu wameishi labda Canada huko, wana ndugu zao wako Tanzania, wana baba zao, wana wadogo zao. Kuna wazazi wako Tanzania, wana watoto wao wameoana Canada, wameolewa, wameoa, wana watoto, wana familia. Wao useme unazuia watu wasiende. So what does it mean kwamba hao watu wote hawataingia Canada? Kwa hiyo watu wenye ndugu zao nchi zingine hawataingia Canada? Haiwezekani. Watu wataenda Canada, watu wana ndugu zao, wana shangazi zao, wana wajomba zao, wana watoto wao, wana baba zao, wanaishi huko. Kwa wataenda kusalimia, obvious wanaenda. Lakini sio hiyo tu, kuna watu wako kwenye business. Sasa kwa nini watu wa biashara wasiende Canada? Why not? Kwamba useme September watu hawaendi Canada, haiwezekani. Watu wanafanya biashara wataenda, kwa sababu ni nchi ambayo iko kwenye mfumo wa business na watu wanafanya. Kwa hiyo huwezi kuzuilia watu wasiende kwenye biashara. Watu wataenda, watafanya biashara, kwa sababu ndio the way wenyewe pia wanaingiza maslahi yao kupitia biashara. Lakini kuna kitu inaitwa tourism. Canada ni nchi ambayo inategemea sana kwenye utalii. Nchi ambazo zinategemea utalii ziko kama Singapore, nchi ambayo inaingiza sana pesa kwenye utalii. Kuna Marekani inaingiza sana pesa kwenye utalii, lakini kuna Canada pia inaingiza sana pesa kwenye utalii, na ni kitu pia wanategemea kwenye uchumi wao watalii. Kwa hiyo sasa huwezi kuniambia kwamba Canada izuilie watalii wasiende. No way out, kwa sababu wanaingiza pesa au watalii na wataendelea kuingia watalii each and every day. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo actually kwenda lazima watu waingie kwa namna yoyote, uwezo wa kuingia upo Canada na watu wanaingia mwezi wowote ule, iwe before September, iwe after September, hiyo muda wote watu wanaweza kuingia. Lakini sio hiyo tu ya kwamba kuongea masuala ya tourist na vitu vingine, bado watu wanaweza kuingia kwa namna zingine. Kuna conference, kuna mikutano ya Injili, kuna mikutano ya kibiashara, kuna mikutano ya wasomi, kuna mikutano ya uchumi, kuna mikutano ya wanasayansi, kuna mikutano ya watu wa research, kuna umeelewa, hao watu wote lazima waende. Kuna mikutano ipo. Kama sasa hivi kuna watu ambao unamsaidia kuprocess mkutano, anapata visa yake, na wapo mimi nimewasaidia wamepata visa kupitia mikutano ya kusafiri kwenda Canada. Na unasemaje haipo wakati mikutano iko each and every day, kila siku mikutano ipo. Kwa hiyo hao lazima waende kwenye mikutano, lakini ondoa hao. Tuna watu wengine ambao wanaweza kusafiri sio kwa mikutano tu, kwa njia zingine ambazo zipo. Kuna kama exchanging student, exchanging workers, vitu ambavyo vinaendelea hivi tu. Kuna watu wanafanya exchanging ya watu, ya rasilimali watu, umeelewa eh? Mfano unafanya kazi kwenye Angels. Angels wanachukuaga watu wawili watatu wanne wa Tanzania, wanaenda labda Canada, na Canada wanabeba watu wao wa Angels, wana exchange. Shule zinafanya pia kwa wanafunzi, wanatoka wanafunzi wa Tanzania wanaenda Canada na wa Canada wanakuja Tanzania. Zote hizo ni exchange za watu zinafanyika. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kwenda, na hasa kwa watu wengi ambao sasa hivi wanataka kwenda Canada kwa njia ya exchange, na kushauri nenda kafanye kazi kwenye Angels yoyote. Nikisema Angels ni vituo vya kulea watoto yatima au watu wasiojiweza, wasiokuwa na msaada, zile zinasaidia sana. Why? Kwa sababu mwisho wa siku huwa wanafanyaga exchange. Wazungu wanaamini sana kwa watu wanaojitoa kwa kazi. Kwa hiyo watu wanaofanya Angels mara nyingi ni watu ambao wanajitoa kwa kazi. Kwa hiyo unakuta ni rahisi wewe kwenda kuvolunteer nje, kujitoa kwa ajili ya kazi, unapata visa, huzuiliwi. Yani unapoonekana umetoka kwenye Angels ambayo inajulikana, Angels ambayo inafanya kazi kweli, yani ukitaka visa ni chapu, unaondoka zako nje. Kwa hiyo ni vizuri pia kujihusisha kwenye vitu vya jamii kama Angels, kusaidia watoto yatima, watu wasiojiweza, wazee na vitu kama hivyo, zinasaidia sana watu kusafiri. Kwa hiyo hizo njia zote mtu anaweza kwenda. Sasa cha kwanza wameanza kuzuilia kwenye wanafunzi, wamepunguza scholarships. Kwa hiyo hii inawaathiri sana wanafunzi, scholarship zimepunguzwa, lakini sio scholarship tu, wamepunguza watu wanaenda kusoma pia, sababu zamani kwa scholarship, sasa hivi watu wanajilipia wenyewe, lakini anajua akimaliza kukaa kule anaendelea, akimaliza kusoma, I mean masomo, anaendelea kubaki kule. Kwa hiyo wamepunguza sasa hivi scholarships na kwenda ukitaka kusoma, hata kama unalipa pesa yako, unadili na universities tu. Nikisema universities ni zile vyuo vikubwa vya kiserikali, sawa eh? Ndio universities. Mfano hapa Dar es Salaam tuna University of Dar es Salaam, tuna UD, University of Dodoma, yes, vitu kama hivyo nafikiri. Tuna hizo universities ndio zinatoa nafasi sasa hivi. Tena gharama yake ni kubwa mno kwenda kusomea university na unatumia muda mwingi. Kama unasoma engineer unaweza ukasoma 4 years. Kama unasoma masters unaweza ukasoma 2 years to 3 years. Kama unasoma degree utasoma 3 years. Umeelewa? Vitu kama hivyo, na inatoa at least kuanzia masters degree, nafasi ni chache sana kwa watu wanaenda kusoma. Sasa zamani watu walikuwa wanapitia kwenye hizi vitu vinaitwa institutions, vocations na colleges. Sasa hivi wamefunga hizo kwenda kusoma watu wa college, kwa sababu college zina offer miaka michache. Mtu wa chuo atachukua miaka mingi, college atasoma miaka michache. Sasa wanaminya za miaka michache. Mfano college tukiongelea ni kama vyuo ambavyo viko hapa Tanzania kama IFM, hiyo ni college, kama DIT, hizo ni colleges.
Sawa? Sasa watu wengi walikuwa wanaenda zile, unakuta zinakuwa kozi zake sio ndefu, kozi za mwaka mmoja na nusu, miezi 18, mwaka mmoja na nusu, miezi sijui 17, miezi, unaelewa? Kwa hizo wamezifunga sasa hivi hazipo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanapitia zile, asome miezi michache aendelee kuishi Canada. Lakini pia wametoa kwa hizo college hazipo kabisa sasa hivi, kupata nafasi kupitia college ni ngumu mno, na baada ya mwezi wa 9 ndio itakuwa ni ngumu vibaya mno. Lakini pia kuna hizi vocational institutions, nazo watu walikuwa wanapitia. Vocational institutions ni hizi vyuo haswa vya ufundi kama VETA, sijui VETA Mbeya, VETA sijui Tanzania, sijui kuna vyuo vingi vya ufundi vinavyofundisha masomo, sijui wanaita masomo ya nini Kiswahili kidogo kimenitoka. Kwa ni kama hizo. Sasa institution nazo watu walikuwa wanaenda kwa sababu zilikuwa zina short course, short ya miezi 6, miezi 9, miezi 8, miezi 12. Kwa mtu akimaliza miezi 9 anakomaa anabaki Canada. Kwa hiyo wamezipunguza, wamezifuta ambazo zitakuwa hazipo kabisa nafikiri baada ya mwezi wa 9. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wao wamelenga kusimamia kwa nini usiingie mwezi wa 9, lakini ninachokwambia mpaka sasa hivi visa unaomba anytime na visa unapewa anytime, na kusafiri unasafiri after September, before September, kabla ya September na baada ya September unasafiri kwenda Canada, hakuna mtu hatakuzuilia. Hii ni nchi ambayo inafanya kazi na nchi zingine na ushirikiano na nchi zingine, ushirikiano wa kibiashara, ushirikiano wa kimahusiano, ushirikiano wa mambo ya research, masomo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi kuniambia Canada ikasema leo haingii mtu kwetu. Hapana, wanatafuta watu ambao wanaingia illegally, not legal. Yaani wale hawafuati taratibu, wanaingia kwa taratibu za kinyume na sheria, hao ndo watadhibitiwa after September. So fuata taratibu. Umeomba kazi, hiyo ni kwenye mitandao ninazofundisha, umepata, utaenda in a pathway, right way. Utaenda vizuri kwa sababu kazi umeomba na umepewa job offer, utasafiri, utaondoka vizuri. Ninachoongelea hapa ni ukweli na uhakika. Njia sahihi itakupeleka, lakini ukitumia njia ambazo sizo hazitakupeleka. Kwa hiyo nafikiri kwa leo at least nimejaribu kuangalia zile sehemu ambazo zimesumbua sumbua watu na maswali yamekuwa mengi sana, mengi sana. Yes, kwa kipindi nimekaa kimya kumekuwa na maswali mengi, kwa hiyo nitakuwa napita kwenye comment zenu, nitakuwa nasoma maswali alafu nitaandaa majibu ya pamoja kwa ajili ya kuwajibu watu maswali mengi ambayo actually wamekuwa wanauliza. Lakini kwa sehemu nafikiri nimelijibu na litawasaidia watu wengi. Una shida yoyote uliza kwenye comment hapo, nitakujibu. Lakini kama kawaida hakikisha una subscribe kama huja subscribe bado. Aise, kuna kidude hiko unaweza ukagonga subscribe hapo, lakini hakikisha una like, kuna dole hapo limekaa hivi. Hakikisha una like video hii, yani usipite bila kulike, kwa sababu ukilike mimi unanipa nguvu ya kujua kwamba tupo pamoja, na kwa sababu nimekaa muda mrefu nahitaji kuona likes nyingi ili at least nijue kweli kuna watu wananifuatilia na niendelee kuleta mambo mengi mazuri, hasa majibu yenu ambayo mmeuliza kwenye comment na nini. Gonga like yako nijue tupo pamoja, ili na mimi nipite nisome niweze kujibu maswali yote kwa wakati unaofaa. Kwa nitapita nitajibu kila swali kwa wakati. Yes, lakini nashukuru wewe ambao uko pamoja na mimi nikitoa video unaangalia, una view, una comment, una like. Endelea hivyo hivyo, hakikisha. So nitakuwa naangalia pia watu wa kwanza wawili watatu ambao wata comment na kulike watakuwa wametisha sana. Yes, kwa hiyo mambo mazuri yanakuja. Niliwapa pia niliwapa promise ya kwamba nitakuja kuonyesha watu ambao wanasafiri kupitia project ambazo nazifanya. Yes, right. Kwa hiyo kuna watu ambao nitafanya video. Hakikisha una subscribe, hakikisha unagonga like, at least nione kuna watu wananisupport hiki ninachofanya ili nije na majibu yenu, lakini pia nitaonyesha watu, nitakuwa nao airport by the way pia wakiwa wanasafiri ili kuonyesha matokeo au si tutumie nini result ya kazi ambazo tunazifanya, maombi ya kazi na hizo fursa ambazo tunapeana, kwamba kweli kuna watu wanapata hizo fursa na wanasafiri. Kwa hiyo nitakuwa nao, nitafanya nao interview, lakini nitakuwa nao mpaka airport, mpaka wanaposafiri, kuhakikisha kila mtu anaamini ya kwamba hizi habari ni za kweli na za uhakika na watu wako wanasafiri. Kwa hiyo bado tunaendelea na michakato ya maombi na vitu vingine, japokuwa kwenye maombi kuna changamoto, watu wengine wanakuwa na sintoelewa, lakini labda nikwambie kitu kimoja tu, maombi tunayofanya kuomba kazi ni mchakato. Hatuna 100% kwa sababu mimi sina connection na hivyo viwanda au kampuni. Ninakuombea kama mtu mwingine, wao watajua unaomba wewe, lakini nyuma ya pazia mimi nimekuombea hayo maombi. Kwa hiyo kuna kupata, kuna kukosa, ndugu yangu. Ukipata shukuru Mungu, ukikosa endelea kufanya maombi, lakini pia ukikosa Hakuna mtu wa kumlaumu, sio mimi wala sio mtu yoyote aliyokusaidia kufanya maombi. Labda pengine kuna mtu amekusaidia ukamlaumu kwamba wewe umenisaidia nimekosa. Hapana, mwenye maamuzi ya kukuchagua ni kampuni. Hivyo ndugu zangu, umeomba umekosa, endelea kuomba, usimlaumu mtu. Sawa eh? Hata alokusaidia au ni mimi umekuja kwangu nikufanyie maombi, juu ya kwamba kuna kupata na kukosa. Nafikiri tunaelewa ni watu wazima ya kwamba maombi anakubali mwenyewe mwenye kampuni au amekukataa. Kwa hiyo umekataliwa, endelea kuomba. Ukikosa usimlalamikie mtu. Usione mtu amekufanyia usanii, usione mtu kwamba hujanifanyia mimi maombi au mimi sijapata. Hapana, endelea kuomba. Maombi ni mchakato. Nina watu mimi nimehangaika nao kwa muda mrefu, wengine miezi 4, wengine 5, wengine 6, lakini leo kesho kutwa wanasafiri wanaondoka kupitia programu hizi ambazo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo inahitaji kuwa na uvumilivu, inahitaji kusimama kwenye kazi, inahitaji kuwa na commitment, kuwa na subira ili tuweze kufanya maombi na upate kazi zako usafiri. Kwa hiyo mpaka next time, hakikisha ume like, ume comment, ume subscribe. Mimi naitwa Dennis Magessa. Next video nafikiri nakuja kujibu maswali yote ambayo mmeuliza kwenye comment. Kwa hiyo hakikisha unanifuatilia, una kitu chochote uliza kwenye hii video, andika comment, uliza, mimi nitakujibu na nitatengeneza video kwa ajili ya kumjibu kila mmoja. Kwa hiyo mpaka next time, mimi naitwa Dennis Magessa. Bye.